Na ndio maana tunaona sasa hivi uongozi wa Samia uko tofauti na marais wote waliopita ambao walikuwa wanaume.
Na mimi niseme tu sasa hivi tunahitaji zaidi uongozi wa mwanamke zaidi.
Umeona? Umeona? Kwa labda niseme kwa Tanzania tulipofikia sasa hivi, ni kweli kabisa tulisema hapa nyuma na wewe umerudia hapo. Nafikiri tunahitaji uongozi zaidi wa wanawake, na hii ni kwa sababu kwenye hili swala la maadili tunalizungumzia kila siku.
Yes.
Sisi wanaume kwenye maadili tuna shida kidogo, actually kubwa sana.
Unashangaa unasema kidogo. Kidogo watu wanaopiga matrilioni ya hela sio wanawake, ni wanaume.
Kwa hiyo kama tunazungumza sana maadili, umeona, kwenye maadili ya uongozi, labda niwe specific, niwe kabisa niweke hapo.
Wanaotelekeza watoto ni wanaume.
Tunazungumzia maadili ya uongozi. Kwenye maadili ya uongozi wanaume tunafeli. Kwa hiyo huu uongozi,
Kwani maadili ya nini? Kuna mengine ya nini? Maana maadili ni maadili tu.
unaweza ukazungumzia maadili ya utamaduni, umeona, maadili ya kazi, maadili binafsi nini. Mimi nazungumzia maadili ya uongozi.
Maadili ya kazi na uongozi yana tofauti gani? Kwa sababu unapofanya kazi unatakiwa kuwa mwadilifu, mwaminifu, mchapakazi.
Yana tofauti. Mimi nazungumzia viongozi, nazungumzia ngoja, maadili nazungumzia mimi hapa ambao wanaume sisi tunatabna. Kwa mfano tukizungumzia kuhudumia familia, ndio kuna wanaume wachache ambao hawahudumii, lakini wengi wanahudumia, wanajitahidi kwamba wanaenda kazini, wanapeleka hela nyumbani, no problem. Lakini sasa mimi nazungumzia maadili ya uongozi, ambayo maadili ya uongozi ndio hiyo ubunge, serikali za mitaa hizo tunazungumzia, mawaziri, umeona, au manaibu, kote huko uongozi.
Kama
Lakini uongozi mkubwa zaidi ambao sisi tuna shida nao ni uongozi wa nyumbani pia, maadili ya uongozi nyumbani, kwa sababu changamoto nyingi za wanawake na watoto zinaanzia nyumbani. Kwa hiyo nikisema, ndio maana nimesema maadili ya uongozi, kwamba wewe ukiwa unaongoza watu unatakiwa uweje, ufanye nini, utumikie vipi, usimamie vipi hawa watu unaoongoza. Kama tungebadilisha wa baba Tanzania ndo wawe wa mama kulea watoto, basi tungekuwa tuna balaa zaidi ya sasa, kwa sababu
mimi nafikiri kwa sababu ya muda, hii mada ambayo umeintroduce ya maadili, hiyo ndio iwe kipindi kinachokuja, ili ufafanue unaposema maadili ya uongozi na maadili ya nyumbani au ya familia au ya kazini ni nini.
sawa. Nazungumzia kisiasa sasa, uongozi wa kisiasa huu tunauzungumzia sasa hivi kwamba wanawake watoke.
Ndio nasema show ijayo hebu uje uifafanue zaidi vizuri ili tuweze kuelewa, kwa sababu otherwise
Ila cha msingi ndio hicho kwamba kwa sasa, maana wewe umesema tunahitaji uongozi zaidi wa wanawake kwa hapa tulipo. Mimi nikasema kwa Tanzania sasa hivi ni ukweli tunahitaji zaidi viongozi wanawake, kwa sababu kwenye maadili ya uongozi wanawake wako mbele sana kuliko wanaume, especially kwenye mambo kama ya uaminifu, kufanya vitu vinavyotakiwa, kutokatakata kona, mambo ya rushwa na nini.
sasa, kwani ndio maana nikasema, kwani kazini hutaki kuwa mwaminifu?
Haya, umeona, unapoongoza watu tofauti unapojiongoza wewe, ingawa hizi principles zinaanza nyumbani.
Kwenye familia hutaki kuwa mwaminifu?
Ndio maana nikasema kuna uongozi, maadili ya uongozi. Mimi naweza nikawa mwenyewe nikafanya vizuri sana, lakini napoanza kuongoza watu nikaanza kufanya vibaya. Kwa hiyo kuna maadili ya uongozi ambayo yako tofauti na maadili mengine.
Okay. Mi umeniacha lakini hayo sijaelewa, kwa sababu mimi najua maadili ni maadili, kwamba ukiwa mwaminifu kuanzia wewe binafsi ndio unaweza kuwa mwaminifu kazini kwa mtu, ofisini kwa mtu na kila kitu. Ukiwa mwaminifu, mwadilifu, lakini ukiwa mkata kona wewe binafsi unakata kona hata ukipewa nafasi. That is what I believe. But kwenye show ijayo nafikiri utaitoa zaidi na mimi nijifunze.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.